Kaunti ya Isiolo wako mbioni sasa kupokea virutubishi kwa aina ya vidonge kwa ng'ombe wao.
We are here today to officially launch the distribution of 1,650 bags of livestock feeds to 850 households. Also, two genset generators that targets boreholes in Merti sub-county.
Naibu gavana wa Kata James Lowassa na askofu wa Dayosisi Katoliki Isiolo Anthony Ireri Mukobo wakiwa katika viwanja vya Jimbo Katoliki ya Isiolo. Viongozi hao wamebainisha kuwa virutubishi vya mifugo vitasaidia kurejesha afya ya wanyama wanaokabiliana na ukame.
Kwanza nataka kutoa shukrani kwa wale wote mumepanga huu mpango. Shukrani kwa wafadhili wetu wale wanatusaidia ili tuweze kufikia watu wale ambao wana taabu nyingi sana kwa sababu ya ukame.
Baadhi ya wafugaji hawana budi ila kulisha mifugo wao katoni. Haya yanajiri huku mamia ya mifugo wakiaga dunia.
Nawiri is working with the county government of Isiolo to sustainably reduce the persistent levels of acute malnutrition rates in the county through a multi-sectoral nutritional approach.
Naibu Gavana Lowassa hata hivyo amesema baadhi ya familia zinazonufaika na mpango wa fedha wameanza kuwalipia watoto wao karo ya shule badala ya kununua chakula.
Let me appreciate the aid from CRS and all the consortiums that have actually extended this aid to the wananchi of Isiolo. Even if it's going to the six wards, I believe Isiolo has benefited. We know resources are scarce, and it was a tough balancing act for you to budget for this. There are so many needs, but among the so many needs, you had to ensure that whatever is timely is provided to our people.
Aidha, anatoa wito kwa washirika wengine kusaidia wenzao kuwaokoa wanaohangaika na ukame na makali ya njaa. Nikiripotia Look Up TV, jina langu ni Gladys Macharia.